Nimekuwa nikifundisha kwa habari ya mafanikio kwa mwezi mzima, na naamini kwamba leo ninakwenda kumaliza, kwa maana Jumapili ijayo tutakuwa tuna ibada maalum kabisa ya miujiza. Haleluya. Na katika hiyo ibada ya miujiza, ina maana kwamba hii topic itakuwa imekwisha mpaka Mungu atakapoleta tena topic nyingine kwa wakati aliyokusudia. Nimekuwa nikizungumza kwa habari ya kufanywa upya roho zetu na kubadilisha nia yetu ile ya ndani. Katika yote ambayo nimekuwa nikifundisha katika mwezi mzima yanafungwa na kitu kimoja, kubadilishwa ile nia yako ya ndani. Nia yako ya ndani lazima ifike mahala iweze kubadilishwa. Na nimesimama sana katika mstari huo nikirudia nikirudia na nikitoa mifano ya hapa na pale. Lakini leo nataka tuende tena mbele, alafu nitarudi tena hapo hapo kwa ajili ya kukuhamasisha katika hilo. Twende katika ile Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 pamoja na Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Nitaanza na ile Wakorintho sura ya pili mstari Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Neno la Bwana nasema, unaweza ukaandika kwa sababu ina dakika kama 10 na nataka nizitumie vizuri ili wakati unatafuta ukurasa usipoteze ile point ambayo nataka niweze kukupatia. Neno la Bwana nasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za kimwili, bali zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwetu kutakapotimia. Warumi sura ya 8 mstari wa 37 inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopita wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu. Haleluya. Na ukiangalia ni kwa kuongezea tu, ukiangalia katika ile Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vile visivyoonekana ni vitu ambavyo vinadumu milele. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwamba tushikilie ule wokovu tuliopata, tushikilie ule uzima tulioupata katika imani. Haleluya. Ina maana katika hivi vita ambavyo tunakwenda kuvianza, au kwa wale ambao wamekuwepo katikati ya wiki, siku ya Jumanne na Jumatano nilifundisha sana kidogo, niliingia katika kitabu cha Torati na nilikuwa nimesimama na ile sura ya 7 kama nilivyokuwa nimeahidi. Sikuweza kwenda mbali zaidi hapo, maana ilikuwa ni siku mbili, siku ya Jumanne na Jumatano. Lakini pamoja na haya yote ambayo tumeyapitia, tumezungumza kwa habari ya kufika Jordan na kuweza kuvuka Jordan. Lakini pamoja na hayo yote, Biblia inasema kwamba tumepewa uwezo wa kuteka nyara kila fikra na kila kijinuacho kinyume na elimu ya Kristo. Haleluya. Biblia inasema kwamba vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Ina maana katika vita vyote ambavyo vimesimama, katika vitu vyote ambavyo unaviona kwamba unaona kwamba ni biashara yako haiendi, umefika mahala unaona kwamba elimu yako haiendi, umefika mahala unaona kwamba shuleni unashindwa katika masomo, umefika mahala unaona tu kwamba ndoa yako ndio imefika mwisho. Biblia inasema kwamba Mungu ametupa uweza wa kutiisha kila fikra ikapate kumtii Kristo, tukiangusha kila ngome na mawazo. Ina maana ngome inayotuzuia sisi tusifike mahali tunapopaswa kufika katika maisha ni ngome ambayo iko katika mawazo yetu. Haleluya. Na ukiangalia ndani ya Biblia kila mahala ambapo katika Agano Jipya ambapo imezungumza kwa habari ya vita, utaona kwa habari ya imani imesimama mbele. Na ndio maana Paulo anasema kwamba nalipigana vita vizuri, Shinda ile imani. Ina maana kwamba vita tunavyokwenda kupigana navyo ni vita vya imani, kwa maana mapepo tayari na vibwengo vyake vyote na majini yote tayari yako chini ya miguu yetu, na hayana jinsi ya kuweza kuondoka mahali pale isipokuwa kwamba tumefungua mlango na kuacha hayo mapepo au hizo nguvu za giza zikaweza kutoka mahali ambapo zinapaswa kukaa na kuweza kunyanyuka na kuanza kuleta mateso katika maisha yetu. Ina maana kwamba ile vita tunatakiwa kupambana ni ile vita ambayo iko ndani ya akili, ile vita ambayo ile ngome ambayo inakwambia kwamba wewe hauwezi kufanikiwa, ile ngome ambayo inakwambia kwamba wewe ugonjwa huu utakuua, ile ngome ambayo inakwambia kwamba wewe utakufa. Haleluya! Sasa Mungu anakwambia kwamba tuna uwezo juu ya kila fikra na juu ya kila mamlaka. Haleluya! Ina maana kila mamlaka na enzi yote iliyoko, ina maana kwamba hiyo inatenda kazi kupitia ufahamu wako, na unapofika mahala pa kukubaliana na kile ambacho kinazungumza ambacho kimeletwa na ile ngome ya falme na mamlaka, ina maana hicho kitu ndio kinafika mahala pa kukuangamiza. Haleluya! Ina maana ya kwamba katika kile ambacho kipo ndani, labda daktari amekutangazia kwamba una kansa, labda umeambiwa kwamba utakwenda kufa. Sasa ile ni ngome ambayo imesimama, pamoja na kwamba utakemea ule ugonjwa, lakini cha kwanza unachopaswa kufanya ni kushusha chini ile ngome iliyosimama ambayo imeingia kwenye ufahamu wako kutokana na maneno ambayo daktari amekwambia kwamba wewe unakwenda kufa. Biblia inasema kwamba umepewa nguvu na mamlaka ya kuangusha kila ngome na kila fikra na kila kinachojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Kwa maana katika huo ugonjwa uliokuwa nao, katika hicho kisukari ulichokuwa nacho, katika hiyo kansa uliokuwa nayo, au chochote ambacho kinakusibu ndani ya mwili wako, Biblia inasema kwamba hautakufa, utaishi kutangaza wema wa Bwana. Kwa sababu hautakufa kuishi kutangaza wema wa Bwana, ina maana ile ngome iliyonyanyuka juu, ile ngome ambayo inakwambia kwamba wewe unakwenda kufa, ile ngome ambayo inakutayarishia wewe katika mauti, Biblia inasema kwamba hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo, iwe ni mauti, iwe ni mamlaka yaliyopita, yaliyoko na yatakayokuja. Ina maana hakuna ambacho kina nguvu zaidi ya ile imani tuliyokuwa nayo. Na ndio maana Paulo akasema kwamba nalipigana vita vilivyokuwa vizuri na naliishinda kwa imani. Haleluya! Ina maana vita ambavyo viko mbele yetu ni vita vya imani. Na ndio maana nilipoanza nikasema kwamba kwa kuwa umelishika neno langu, nawe hukulikana jina langu, nami nalikupa mlango uliofunguliwa ambaye hakuna anayeweza kufunga. Ina maana kuna mlango uliofunguliwa kwa habari ya afya yako, kuna mlango uliofunguliwa kwa habari ya mafanikio yako, kuna mlango uliofunguliwa kwa habari ya watoto wako, lakini lazima upigane vile vita vizuri vya imani. Umelishika neno ndio kupigana vita vya imani. Ina maana pamoja na kwamba unasikia mguu unauma, lakini unaamka asubuhi unasema kwamba kwa kupigwa kwake Kristo mimi nimepona. Shetani huna mamlaka na mimi, wala nguvu zako haziwezi kunigusa, hata kama umekuja kwa nguvu ipi, mamlaka ya zamani, ya sasa na hata hayo nisiyoyajua. Kwa maana kuna mamlaka ambazo zinatenda kazi katika vipindi ambavyo ni vya tofauti. Kuna mamlaka ambazo zimeanza. Kuna uchawi ambao ulikuwa unaujua wakati tu labda umeokoka, ukaambiwa kwamba kuna uchawi unaitwa jina fulani, ukaambiwa kwamba kuna wachawi wanafanya vitu fulani, kuna wachawi wanarukaga kwa ungo. Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavisikia sana kwa kipindi kilichopita. Hayo mambo yote yakapita, yamekuja sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna Freemason, tunaambiwa sijui kuna Illuminati. Biblia inasema kwamba hayo ni mamlaka yaliyoko sasa, na Biblia inasema kwamba kuna yatakayokuja huko baadaye. Ina maana kwamba majina yote bado hayajaja, lakini Biblia inasema kwa jina lolote lile, kwa nguvu yoyote ile itakayojiinua, hakuna kitakachoweza kushindana na upendo wa Kristo ambao wewe utasimama nao ukiangusha hiyo ngome kwa njia ya imani. Kwa hiyo kile kinachotupa sisi kushinda, kile kinachotupa sisi kuweza, kile kinachotupa sisi kutawala ni ile vita vya imani tutakavyovipigana katika neno lake, kwa maana hilo neno ndio imani yenyewe. Biblia inatuambia kwamba chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Na Biblia inasema kwamba nalipigana vita, kila aliyezaliwa na Mungu ameushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ina maana vita vyovyote unavyosimama nayo, chochote kinachokuja mbele yako ambacho kimejiinua, iwe ni kukosa amani. Ina maana vita tunavyopigana ni kwamba tunaishika ngao ya imani, tukiendelea kulinena lile linalonenwa, ili Hospitali. Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Yeyote amwendeaye Mungu lazima kwanza amini kwamba yeye yupo. Haleluya. Lazima kitu cha kwanza uamini kwamba yeye Mungu yupo na uwapa thawabu wale wamchao. Wiki iliyopita nikasema kwamba umefika mahali, umefika katika Jordan. Unapofika katika Jordan, ina maana sasa unatakiwa kuvuka ng'ambo ya pili, unatakiwa kwenda ng'ambo ile, lakini ng'ambo ile huku alikuwa anajitambulisha, na ndio maana ulikuja labda unaumwa na mguu, labda ulikuja unaumwa na kifua, ukabandikiwa mikono ukapona, lakini sasa umetoka kule ulikotoka Misri, umefika Jordan. Kuvuka Jordan ni lazima ukamate ngao ya imani na upigane vita vilivyokuwa vizuri. Na vile vita vilivyokuwa vizuri, Biblia inaita kwamba ni vita vizuri vya imani, kwa kubadilishwa nia ile iliyoko ndani yako ikafanane na nia ile ile iliyoko ndani ya Kristo. Kwa maana kuna nia iliyoko ndani ya Kristo juu ya maisha yako. Kuna nia na kusudio la Mungu. Mungu anasema kwamba amekukusudia yaliyo mema kwa ajili ya tumaini ya siku zako zijazo. Ina maana katika kile utakachokikamata, kile unachokiona, ina maana kwamba, ndio maana Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kuna kitu unachokitarajia katika maisha yako, lazima hicho kitu kisimame mbele zako. Na katika kile kitu ulichokitarajia maishani mwako, Biblia inaniambia kwamba wewe utakikusudia hicho unachokitarajia, na utakapokikusudia hicho unachokitarajia, Biblia inasema nalo litathibitika kwako. Lazima kwanza ukusudie kwamba mimi nimekusudia mwaka 2014 nitaendesha gari ya aina fulani. Mimi nimekusudia mwaka 2014 nitaingia katika nyumba yangu, sitapangisha tena. Hiyo ni hatua ya kwanza. Unapokuwa umekusudia, sasa unaanza kutarajia. Ina maana ninatarajia kabisa kama kabla mwaka 2014 nitaingia katika nyumba yangu. Jinsi ambavyo unaendelea kutarajia, ina maana hilo ulilolitarajia na hilo ulilolikusudia, Biblia inaniambia kwamba lazima litathibitika kwako, na litathibitika kwako sio kwa kumwambia pepo toka, bali kwa kubadilishwa ile nia yako ya ndani. Being constantly renewed. Huku ndani yako kila siku kupabadilisha, kuhakikisha kwamba umekamata ngao ya imani. Biblia inatuambia kwamba vita tunapovipigana ni vita vya imani. Haleluya. Vita tunapovipigana ni vita vya imani. Ina maana tunafanya crusade. Haleluya. Tunafanya crusade katika kile ambacho kiko mbele, ambacho wewe unakiona kwamba hakiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Hata kama wewe unaona hauwezi, hata kama nimefundisha mwezi mzima kwa habari ya mafanikio, lakini bado umeketi hapo chini na kuona kwamba Mungu hawezi, nataka nikwambie kwako hawezi, lakini kwangu mimi anaweza. Kwa maana Mungu chochote unachokikusudia ana uwezo wa kukifanya kitokee. Kwa maana sisi tuliumbwa kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Ina maana kama Mungu Kama hauna shaka na nyumba uliyokusudia kujenga, lazima utaijenga. Kama hauna shaka na gari uliyokusudia kuendesha, lazima utaiendesha. Kwa maana huku ndani tuna nguvu ya kufanya vile vitu ambavyo havipo vikawepo. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alishuska kuzimu, akateka mateka, naye akapaa juu, akaachilia vipawa kwa wanadamu. Vipawa viko juu yako. Kipawa cha kufanya chochote unachokiwaza, kipawa cha kufanya chochote unachokifikiria, hata kama hujakiona mahala, ili mradi kiko kwenye akili yako, Mungu amekupa uwezo wa kuweza kukifanya. Kwa nini tunashindwa na wana wa dunia? Unajua, wakati mwingine ninaangalia jinsi ambavyo dunia imeprogress. Nilikuwa naangalia simu mpya iliyotoka. Mimi sikimbizanagi na simu kabisa. Pamoja na kwamba kila simu ninayo, lakini sijawahi kununua simu zangu zote, hata hiyo iPad. Ninabarikiwa tu na wapendwa kama nyinyi. Mtu ananiletea. Kweli sina simu niliyonunua. Haleluya. Lakini kuna kasimu nilikaona kakanichanganya akili. Kanaitwa Samsung Galaxy Note 3. Umepika chakula unakula mezani, unapiga picha kwa kwako, unauliza hii ni nini? Itakwambia jinsi ilivyopikwa. Nikashangaa. Nikashangaa. Nikasema ina maana hii dunia imefika wapi? Ina na gia yake ya mkononi. Ina maana kama unaendesha gari hakuna shaka kwa kukukamata. Ina maana kama unaendesha gari unaambia mpigie mwalimu wangu, inapiga. Ubonyezi popote. Kisha pamoja na kwamba hizi zingine zote zinazo, lakini hiyo ni ya tofauti kabisa. Haleluya. Lakini fikiria, Mungu amesema sisi tumepewa nguvu ya uumbaji ambayo huku ndani hatujaitambua. Tufike mahala tung'ang'ane ili na sisi kama kanisa tuweze kufanya kitu ambacho kitashangaza watu. Biblia inasema viumbe vyote vinatazamiwa kwa shauku kuu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu lazima tufike mahala tuamue kwa kukusudia ndani ya mioyo yetu kwamba lazima tukathibitike katika dunia tunayoishi. Na hiyo haijalishi kwamba tuko katika nchi gani. Hata kama tuko Tanzania eneo la Sombetini, labda tungekuwa Njiro tungeweza kuongea kwa sauti kuu, lakini hapa hapa Biblia inasema kwamba dunia yote inatazamia kwa shauku kuu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Ina maana dunia inaangalia hawa wana wa Mungu wana kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha sisi tukawafuata. Huyu mtu ambaye anafikiria anaweza akatengeneza kitu ambacho akakiuliza hichi ni chakula gani, mpaka kueleza kilipikwa na mafuta fulani, kikakaangwa hivi, kikageuzwa hivi. Unaweza kumwambia habari za Yesu kwa hadithi akakuelewa? Huwezi kumwambia habari za Yesu kwa hadithi akakuelewa. Anakuambia I believe in science. Haleluya. Na ndivyo wanavyojibu. Mtoto wangu alikuwa anaumwa juzi, nikapigiwa simu. Amekuwa anaumwa mara kwa mara. Kama mwezi uliopita alilazwa siku 7, ametoka nikamrudisha shule jana juzi tena nikapigiwa simu jana, nikaenda kumchukua kabla sijaenda kuzika. Yuko hapa, yuko pale. Wakati ninampa ripoti kaka yake, nikamwambia nesi anasema ugonjwa nafikiri muende mkamuombee, tumeshazunguka hospitali. Akasema kama anakuwa nesi anatakiwa believe in science. Hawezi kuwa nesi kama believe in science. Nikamtazama alafu nikacheka. Na hivi ndivyo wanavyojibu watu ambao wanajifanya wameenda shule. Ili tuweze kuwa na nguvu ya kusema nao, lazima kuwe na kitu cha ziada. Mwambie jirani yako, lazima kuwe na kitu cha ziada. Ni lazima pawe na kitu cha ziada. Vinginevyo hautamwambia habari za Injili ambayo yeye anajua kwamba anapata majibu kwa kutafuta kwenye vitabu. Biblia inatuambia kwamba viumbe vyote vinatazamia kwa shauku kuu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Ina maana watu wanaokuzunguka mtaani kwako, watu wanaokuzunguka katika nyumba yako, wanaangalia kwamba ni kitu gani kitakachotokea ambacho kitawazimisha midomo yao. Kwa maana lazima patokee kitu cha kuazimisha midomo yao, alafu watakuwa wananyamaza. Lakini bila kutokea kitu cha kuazimisha midomo yao, wanaona kwamba Jumapili, kwa nini nisilale? Wiki nzima nimehangaika, wacha nivute blanketi. Mtafute Mungu. Na sio wewe, tumtafute Mungu, maana na mimi nimeamua kuongeza dini. Kabisa, lazima kieleweke. Mtafute Mungu.
Na mimi namtafuta Mungu. Tumtafute Mungu mpaka aonekane. Biblia inasema ili mradi tunamtafuta yeye anapatikana. Anasema mtafute maadamu anapatikana. Mungu tunayeongea habari zake anapatikana. Anasema niite nami nitakuitikia. Tutamuita mpaka atakereka. Anasema kuna mama ambaye alikuwa anakwenda kwa yule kadhi kila siku anamwambia, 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 chukua. Na sisi tutamwendea huyu Mungu, tutamwambia mpaka atasema, Jennifer chukua, umenichosha. Haleluya. Hatujafika mahali hapa, lakini tuna uwezo wa kufika mahali hapa. Tuna uwezo wa kusema na huyu Bwana mpaka kitu kikaeleweka. Lakini kwanza tubadilishe nia yetu ya ndani. Tuko kwenye maombi ya vita. Lakini vita tunapokwenda kuviomba, na tulianza siku ya Ijumaa kwa wale waliokuja kwenye maombi, tunapambana na hichi tu. Gonga kichwa chako, mwambie utabadilika tu. Mwambie utabadilika tu. Mwambie wewe utabadilika tu. Piga hicho kichwa chako, mwambie wewe utabadilika tu. Simama mahali uliko. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu. Nyanyua mikono yako mpaka kule nyuma. Usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Hebu nyanyua mikono yako yote miwili juu. Sema, Ee Bwana Yesu, nakuja tena mbele zako, ninakuhitaji na nguvu zako.
Vya imani. Niongoze Roho Mtakatifu katika kila eneo ambalo kuna ngome imesimama kwa ajili ya kuzuia hatima yangu, kwa ajili ya kuzuia hatima ya watoto wangu, kwa ajili ya kuzuia hatima ya familia yangu. Nipe nguvu Mungu, nipe kuona ni ngome gani imesimama wapi, imejificha wapi, iliyoko ndani yangu, iliyoko ndani ya mume wangu, iliyoko ndani ya mke wangu na wote ambao wananihusu, kwa maana umenipa uwezo wa kuangusha kila fikra na kila mawazo na kila kijiinuacho kinyume na elimu ya Kristo. Ee Mungu, nisaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo.